Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. آمين. Tukiwa tunaishi katika mlango nambari 336, babu tahrim sawmu almar'ati tatawwuan wa zawjuha hadiru illa biidhni, mlango ambao unazungumzia uharamu au makatazo yaliyokuja kwa mwanamke kufunga saumu bila idhini ya mumewe. Lakini lazima ielewe kwanza, saumu hii ambayo inataka mwanamke lazima apate ruhusa ya mumewe ni saumu ya sunna, ni saumu ya sunna. Na hivi vile vile ikiwa mumewe yupo, ikiwa yule mume hayupo, basi atafunga atakavyo mwenyewe. Na sio saumu tu, hata sala vile vile. Mwanamke atatakiwa asali sala za sunna kwa idhini ya mumewe. Anatakiwa mwanamke achukue ruhusa kwa mumewe katika jambo la sunna. Ama katika jambo la fardhi hakuna ulazima wa kuchukua idhini ya mume, kwa sababu ile fardhi ni amri ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na Mtume amesema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumuasi aliyeumba. Kwa hiyo aliyeumba akiamrisha kitu kifanywe mutlaqan, amri ni moja kwa moja tu, isipokuwa jambo hili likiwa la sunna. Na ipo hadithi, kuna mmoja katika masahaba alikuja kushtakiwa na mkewe kwamba huyu bwana kila nikitaka kuswali mara naingia anataka jambo lake. Mtume akamwita yule bwana, anambia wewe bwana vipi? Yule bwana akasema, naam, mimi ni kijana, damu inachemka, na kila nikiingia mara namuona mara kainama, mara kakurukuu, mara kafanya hivi. Sasa mimi damu inachemka, nashindwa kujizuia. Mtume akamwambia mwanamke, naam, huna ruhusa ya kusali sunna au kufunga sunna mpaka kwa idhini ya nani? Ya mume wake. Na hii inaonesha zaidi haki za mume alizokuwa nazo juu ya nani? Juu ya mke. Na ni katika jambo ambalo limepotea sana katika umma wa kisasa. Watu wengi hawajui haki za waume kwa wake. Tunapata kesi nyingi sana za watoto wa kike wanaolazimisha waume zao wawatii wazee wao. Yaani mwanamke anaona kutii amri ya baba yake ni aula kuliko amri ya mumewe. Inakuja kesi ya mtoto wa kike nyumbani, kaolewa, baba anamzuia mtoto, huna ruhusa ya kurudi kwa mkeo. Ni makosa, makosa, makosa makubwa bila Mwenyezi Mungu. Watu hawaelewi, hawajui wanachokifanya. Na hii ndo athari ya ujahili.
Athari ya mtu kutoka katika madarasa, kutokusoma, kutokufuatilia dini yake. Akija mtoto mwanamke nyumbani, kuna kesi, hata kuna lolote lile, na wewe ndo baba yake, maana ndo mtu mkubwa katika maisha ya mwanamke, baba akiwa hajaolewa, basi madhali mwanamke huyu hakuja kwa ruhusa mume, mrudishe, mrudishe mpaka aje pale kwa idhini ya mumewe, au kaja pale mume anakuja, au piga simu haraka ujue huyu umemruhusu, ndio. Lakini wallahi ala al-asa wal asaf shadid, tuna kesi nyingi sana. Mtoto kaja kushtaki, baba anamwambia mwanawe, kaa hapa hapa, una ruhusa kuondoka, achana naye, atakuja mwenyewe kuomba samahani hapa. Yaani yeye kijana wa kiume yule aenda kuomba samahani kwa baba kwa sababu kamkosea mkewe. Ni ujahili, ni ujinga mkubwa sana, ni ujinga mkubwa sana. Unapompa mke mume mtoto wako kamwozesha, una transmit, unasafirisha haki na usimamizi wa binti yule kwa mwanamume yule. Tumeelewana eh? Ndio maana unatakiwa uangalie sana nani unamwozesha, usije ukajuta baadaye. Angalia sana unayemwozesha mke wake mwanao nani, usije baadaye ukauma kidole ya laitani. Angalia sana. Sasa haya ni makosa, mambo makubwa sana watu wanafanya katika mambo kesi za mwanamume na mwanamke. Akija kutoka kushtaki, zuia, una ruhusa kwenda kule. Mume wake mpigia simu, mimi siji mpaka uje uombe samahani kwa mzee wangu. Aba, namna gani haya imetoka wapi haya? Naam. Kakosea mume, kamkosea nani? Kamkosea? Ni swala la mke na mume, sio swala la baba. Mhusuni baba. Baba imehusuni swala la mke na mume. Likiwa limewashinda, wataka mtu akuja kutatua, ndo hapa sasa utafute mtu mwingine watatu. Umefahamu Sheikh? Watafute mtu mwingine watatu. Lakini katika hali ya kawaida wanasuluhisha mambo yao chumbani wenyewe. Allah anasema katika Qur'ani, ikiwa kuna tatizo limetokea, fab'athu hakama min ahlihi wa hakaman min ahliha, teueni watu wawili, upande wa huku aje upande wa huku, sio utumwe wewe tu moja kwa moja, umekuja nimekuja, mwanangu, mwanao vipi? Mwanao vipi? Na ndio maana pale tunapoozesha watu tunawaambia, unaambiwa pale uzawijuka, na kuozesha, na baba anaambiwa ala, katika sheria ma ambayo kwamba amarallahu, Mwenyezi Mungu ameamrisha. Sheria gani? Min imsaki ni maaruf, ukae naye kwa wema, au tasrihin bisa, ikishindikana muachane kwa wema, ikishindikana, kwa sababu ndoa katika Uislamu sio pingu za maisha kama katika Ukristo. Katika Ukristo kuna pingu za maisha, huku hakuna pingu za maisha. Tumeelewana eh? Kakushinda habari, mmeshindana, unamwacha, hakuna pingu za maisha. Tumeelewana eh? Hili jambo linatumiza vichwa sana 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 kweli kweli, sana kweli kweli. Watu wazima na shughuli zao, unamzuia mke wa mtu, wako wewe kuzuia utakubali? Mkeo akizuia utakubali? Inaudhi kweli kweli, kwa sababu ni ujinga, anapata dhambi yule baba. Anajidhania mwanangu, mwanangu, si umemuozesha bwana wewe. Ulipomuozesha haki ishatoka kwako, tena kwako ni kheri, imetoka haki, kwa sababu siku ya kiyama wewe huulizi tena, tauliza yule mwanamume. Kwa hiyo hili jambo nimetaka kusema kwa sababu limekaa moyoni. Katika hadithi, katika mlango huu, hadithi ya kwanza, na nimekumbuka Sheikh Salum yupo, mdogo wangu amekuja na swali lake muhimu sana, tutalijibu inshallah. Ingawa masuala kama yale hatuyajibu ya vitendawili, lakini tutalijibu inshallah, tutalijibu inshallah, tutalijibu. Hadithi ya kwanza ya Abu Hurairah radhiallahu anhu asema kwamba Mtume kasema, la yahillu lilmar'a, haifai. La yahillu manake si halali, na ikiwa kitu si halali manake nini? Ni haramu. Kuna vitu vingine unatakiwa ufahamu, unaitwa mafhumun mukhalafa, yani the opposite. Ufahamu. Ukiambiwa simama manake nini? Usikae. Sio mpaka uambiwe simama usikae, wewe utakuwa hujui Kiswahili.
Umeelewana? Ukiambiwa nenda kule, maana yake nini? Usende huku. Sasa mpaka uambiwe nenda kule huku usende. Tumeelewana? Kutoka ni ujahili. Isiyekuwa yule alikuta pale pameandikwa chuoni, pameandikwa katika ukuta usiandike hapa. Akatafuta maka pia akaandika haya. Sasa mwalimu atakumtia bakora. Sasa nimekosa nini mwalimu? Nimesema tumeandika usiandike hapa. Sasa nimeitikia haya. Chuoni kule kuna ukuta una rangi ule ukuta ule. Sasa ule ukuta wa rangi unachora chora sana. Sasa usiandike hapa, yeye kaenda kuandika haya. Tayib. Naam? Kakosea, kwa hiyo haya akasema sikaandika. Tia bakora tufana adabu. Tayib. Kwa hiyo ikiwa jambo la kheri, jambo la kufunga, Mtume anasema mwanamke asifunge mpaka kwa idhini ya mume. Sikwambii jambo jingine la kutoka, la kutembea, la kuzungumza, la kufanya kitu gani. Mwanamke anatakiwa mpaka baadhi ya mashoga awaepuke ikiwa mume hapendi. Aachane na mwanamke yote ambaye mume hampendi, kama tutakavyoona mbele huko. Wazaujuha shahidi, asifunge ikiwa mume yupo. Ikiwa mume yupo. Shahidi manake sio kama anashuhudia, yupo pale mjini. Manake zamani mara nyingi watu wanasafiri katika biashara. Sasa ikiwa mume yupo, asifunge mpaka kwa idhini yake, illa biidhni. Sehemu ya pili sasa, wala ta'dhana fi baitihi illa biidhni, wala simruhusu kuingia nyumbani kwake. Nyumba ni ya mwanamume, na ndio maana fi baitihi, fi baitihi mush baitiha, sio nyumba kama tunavyosema wanawake. Wanawake wanakuambia Kiswahili nyumba ni ya mwanamke. Kiswahili nyumba nani? Ya mwanamke. Lakini nyumba ni ya mwanamume. Na ndio maana Mtume akasema kullukum naam ra'in wa kullukum asulu an ra'iyatihi. Haya, kwa hiyo wala ta'dhana fi baitihi, wala simruhusu katika nyumba yake na kuingia ndani ya nyumba illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Maanake asimruhusu mtu yoyote kuingia, kama ni shoga, kama rafiki, kama nani, kama nani, kama nani, kama nani, mpaka mume aridhie mtu kama yule. Na tumesema zamani sababu ya makatazo haya ni kwa sababu nyumba zinafisidika kwa sababu ya nani? Mashoga. Mashoga. Tukataja mfano wa nani? Beckham, kama mtakumbuka. Mfano wa nani? Beckham. Nakumbuka Sharifu eh? Beckham. Beckham alikuwa ni left wing hii. Right wing, upande wa kulia. Anachukua mpira mpaka upande mmoja, alafu ananyunyiza katikati ili mtu afunge. Na ikiwa pale katikati pana mfungaji mzuri, inakuwa tena hakuna masuala ya kuuliza, anajitwisha tu anafunga. Nini maana yake? Beckham pale Kiswahili natumika kama kuwadi, anachukua maneno wanaume anamletea mwanamke, anampeleka kwa nani? Nafikiri mmenifahamu. Mmenifahamu eh? Kuna wanawake wao ni nini? Ni Beckham. Kazi yao kunyunyiza majalo pale katikati. Alafu wakishaletewa tena na hiari yake bwana mkubwa, ikiwa ni kifua, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni mguu, ikiwa ni lakini yeye atafunga tu kwa sababu mpira uko mbele yake, kesha nyunyiziwa. Sasa wana kama hawa wapo wengi sana, na wameshaharibu nyumba nyingi za watu, nyingi sana. Ndio maana Mtume akasema zamani maneno haya kwamba asiruhusiwe, ukimwona mwanamke namna hii asiruhusiwe mpaka mume aseme. Maneno haya vile vile yana maana nyingine. Kuna wanawake wana tabia ya kuingiza majumbani watu ambao wanaume si wanaume, na wale wanaume si wanaume wale wanapenda sana kufanya urafiki na nani? Na wanawake. Mnanielewa eh? Tuzungumze lugha ya watu wazima, tusiwe kama mashehe wengine wasio adabu kusema maneno kama haya mbele za watu, matusi moja kwa moja, la, haifai. Wale wanaume si wanaume wale wamelaaniwa. Sasa ukimruhusu nyumbani kwako ni kwamba unaruhusu nini? Laana nyumbani kwako, unaruhusu laana.
Mtume anasema la'ana Allahu almutashabbihina min arrijali walmutashabbihati min an-nisaa. Mwenyezi Mungu amewalaani wanaume wanajifananisha na wanawake na akawalaani wanawake wanajifananisha na nani? Na wanaume. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huyu ukimuona piga marufuku nyumbani kwako, hata baraza asikanyage. Hata baraza asikanyage. Hadithi hii ina faida nyingi, lakini kwanza kabisa kuonesha haki aliyokuwa nayo mwanamume juu ya mkewe. Yahrumu ala zawja, ni haramu kwa mke kufanya chochote minan nawafili, katika sunna, allati tamna'u zawju min haqqi, jambo lolote la katika sunna mwanamke asifanye ambalo litapelekea mwanamume kupata haki yake. Haki ya mwanamume ni wajibu, lakini kufunga ni nini? Sunna. Na kuswali tatawu ni nini nazo? Ni sunna. Ni haramu kutanguliza sunna mbele ya fardhi. Tumeelewana? Usiwe kama wale watu wanakuja Ramadhani wanakesha hapa usiku kucha, anajua kwa sababu alfajiri kuna alfajiri kuna wali. Anakesha kucha, anajua kuna nini? Kuna wali. Jamani, kuna nini? Wali. Mbona msemi? Vitu vizuri mtakuwa visema mara mbili mbili hivi ili pote. Kuna nini? Wali. Na kuna sambaro inaletwa na ndizi, na kwa mambo mazuri. Akishakushiba yule bwana anakaa pale pembeni, anatoka nje analala pale barazani, ana kuna nyumbani kwake mpaka saa 2 asubuhi. Kaamka. Swala alfajiri imempita. Kwa hiyo is equal to zero. Alichokifanya ni nini? Ni zero. Kucha nzima alichokifanya bure bileshi. Hakuna alichokipata. Hakuna alichokipata. Na siku ya kiyama atasimamishwa na aulizwe kwa swala ile aliyoiacha. Tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo usitangulize sunna ukaacha fardhi. Lianna haqquhu, kwa sababu haki ya mume muqaddamu itanguliza ala tatawiha, kabla ya hiyo sunna. Kama tulivyosema, yahrumu ni haramu ala zauja, kwa mke, an tadkhula ahadan ila bait zawjia, asiingize mtu nyumbani kwa mumewe, la yardha, ambaye hamridhii. Twende mlango nambari 337, babu tahrim raf'ul ma'mumi ra'sahu. Hapa sasa tuelewane vizuri. Mlango wa uharamu wa maamuma kuinua kichwa katika swala, minarrukui, katika kurukuu, au sujudi au kusujudu, kabla al-imam, kabla ya nani? Ya imam. Kabla ya imam. Asiinue mtu kichwa chake kabla ya nani? Ya imam. Na hili ni jambo ambalo kwamba watu wengi wanakosea katika makosa yanayofanywa sana katika sala, mojawapo ni hili, watu kumtangulia imam. Maana yeye ana haraka sana kuliko imam. Nimeweka alama sio tena. Allahu akbar. Nimeiona. Tayeb, nimeiona. Tuanze kwamba maelezo hapa. Hadithi ya kwanza ni Abu Hurairah radhiallahu anhu. Amesema Mtume amesema, ama yakhsha ahadukum, hivi nyinyi hamuogopi mmoja wenu, idha rafa, yani Mtume anasema hamuogopi mmoja wenu akiinua kichwa, ra'sahu qabla al-imam, kabla ya imam, an yaj'ala Allahu, Mwenyezi Mungu akajalia, ra'sahu ra'sa himar. Hamuogopi Mwenyezi Mungu kumjalia mtu ana kichwa cha punda? Kichwa cha nani? Punda. Au yaj'ala Allahu suratahu surata himar, au Mwenyezi Mungu kujalia sura yake sura nani? Punda. Punda. Kwanza hapa tuwekane sawa. Kwa nini Bwana Mtume akapiga mfano wa punda? Kwa sababu punda Punda, hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kampiga mfano vile vile katika sura Luqman. Katika sura gani? Luqman. Ehe, aliposema sauti ba, sauti ya nani? Ya punda. Kwa sababu yeye kulia kwake ni kupiga kelele. Kule kulia ni kupiga kelele, ndo kulia kwake, ndo analia, ndo kupiga kelele. Tumeelewana eh? Na Mtume katika kupiga mfano huu wa punda sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, punda ni mnyama ambaye kwamba utamkasirisha we hakasiriki, bebeshe mizigo mpaka anakaribia kufa, lakini anakuvizia mara moja, iko siku yako, piga teke moja tu, akikupata la tumbo basi umemalizika. Ndio maana Waarabu wakasema katika msemo wao mmoja wakasema, manisturdhiya falam yarda fahuwa himar. La, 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 la. Manisturdhiya falam yarda fahuwa jabbar, kama manistughdhiba falam yarda fahuwa himar. Mtu ambaye kwamba kila akibembelezwa haridhiki. Kama ni mwanamke anamfanyia kile jambo mumewe, kila jambo anamfanyia, anambembeleza, haridhiki, ilo jitu jabari, timia magufu magufu tu. Na mtu ambaye kila akikasirishwa akasiriki, kila akichokozwa achokozeki, huo si upole, huo ni ujinga. Sasa huo ni nini? Ni ujinga, ni ujinga. Saidina Ali amesema la ya'ba al-karamata illa himar, hakatai kutukuzwa ila punda. Na haya mimi nimeona kweli. Wewe mtu akija akikutukuza salamu alaikum, utafurahi. Mtu anakutukuza hujambo, anakuchangamkia, utafurahi. Lakini kuna watu bana, ukimtukuza anakasirika, yani jahili kweli kweli. Ukimtukuza yeye anaona sijui vipi, sielewi Allah ya Mungu. Na mimi najua watu, ndio maana nasema maneno kama haya. Kuna mtu ukasema kwamba huyu ndugu yangu huyu, ngoja nijenge mapenzi baina ya mimi na yeye, kila nikimwona salamu alaikum, jambo, nampa mkono, basi yeye ile anageuza nini, maudhi anaona. Sasa huyu ndo punda. Sasa huyu ndo nani? Ndo punda. Kwa hiyo katika makosa mabaya yenye kuudhi ni kumtangulia imamu. Kumtangulia nani? Imamu. Makosa mabaya sana. Anasema Al-Bara bin Azib katika hadithi nyingine, walikuwa masahaba hawanyanyui vichwa vyao mpaka mtume arudi katika kitendo, ndo anafata kile kitendo cha sala. Kama samia Allahu liman hamida, akianza kuondoka kwenda kule, wao ndo wanakuja huko sasa. Sisi tumeelewana? Lakini sisi hapa unajua kabisa kwamba si atasimama, natangulia kumsubiri, unatangulia kabisa unakumsubiri imamu. Ajabu ni kwamba haraka yote hii, kwa nini hutoi salamu mapema kabla imamu? Si una haraka? Mnaelewa jamani? We una haraka, toa salamu uondoke kabla imamu. Au una haraka, imamu anasema anapanga safu, sasa wewe funga swala kabisa. Si una haraka? Umsubiri katika swala hapa. Imamu anasema sawu safu, wewe piga kabisa Allahu Akbar. Unamsubiri nani? Imam. Haifai, na sala yako inakuwa batil. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mtume amepigia mfano mtu kama huyu kugeuzwa uso wake kuwa uso wa punda. Ikiwa wanasema maimamu, ikiwa akifanya haya makusudi sala yake batil. Lakini ikiwa hajui kama kumtangulia imamu ni makosa, atakuwa sala yake na upungufu tu, lakini sala yake sahihi. Tumeelewana eh? Ikiwa yeye anafanya makusudi kumtangulia, batil. Haya ni makemeo makubwa. Katika kueleza maimamu juu ya maana ya kugeuzwa punda, Wamesema kuna maana nyingi. Inawezekana hasa Mwenyezi Mungu hasa akamgeuza mtu punda kweli, inawezekana. Na inawezekana mtu akageuza ile akili yake kama punda, akawa hafahamu kinachosemwa, akawa dubu dubu, mjinga mjinga hivi, kila kinachosemwa akisema kama punda, ndio maana yake hiyo. Na inawezekana ikawa siku ya kiyama akageuzwa nani? Punda. Tumeelewana eh? Na katika kuangalia kwangu nimeona kisa cha Imam Ibn Hajar, anazungumzia baadhi mutahadithina, na hii imo katika kitabu cha Al-Mulhim Sharh Sahih Muslim. Anasema kuna mmoja katika maimamu wao wakubwa wanaopokea hadithi, annahu rahala ila Dimishqi, alikuwa na Damascus Syria wakati huo, liakhdhi alhadithi, kwenda kuandika nini hadithi tunasoma hizi, an shaykhin mashhurin biha, kuna shekhe mkubwa na mashuhuri, huyo shekhe ana hadithi nyingi. Kwa hiyo bwana akafunga safari kwenda kupokea hadithi. Faqaraa alayhi jumla, akamsomea baadhi ya hadithi. Lakinahu kana yaj'alu bainahu wa bainahu hijaba, lakini alikuwa anajalia baina ya yeye mwalimu na mwanafunzi kuna kizuizi, kuna kama pazia. Akija mwanafunzi, na mmekuja nani? Amekuja Mejuma. Basi sikiliza, tumefika wapi? Kadha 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 kadha, anaenda. Kila akenda yule mwalimu yuko nyuma ya pazia. Walam yara wajhahu, akawa hamuoni uso wake. Falamma talat mulazamatuhu lahu, ilipokuwa muda mrefu kisha kuwa naye, anatashwisha kutaka kumuona yule mwalimu wake vipi. Waraa hirsahu ala alhadithi, na ana himma ya kutaka hadithi. Kashafa lahu, siku moja katika darsa mara kafungua pazia. Faraa wajhahu, akaona uso wake, wajhu himar, uso wa punda. Tumeelewana? Kafungua pazia akaona uso wa nani? Uso wa punda. Faqala lahu, mwalimu sasa akasema kwamba mwanafunzi, ihdhari ya bunai, mwanafunzi wangu, kijana wangu, tahadhari sana, an tasbiqu al-imam, kumtangulia imam katika swala. Mwanangu, ya bunayya, tahadhari sana kumtangulia nani? Imam. Fa inni lamma marra bi, kwa sababu mimi ilinitokezea fil hadithi, katika kutafuta hadithi, istabadtu wuquhi, nikaenda mpaka nikaingia katika jambo kama hili. Fasabaqtu al-imam, nikamtangulia imam. Fasara wajhihi kama tara, uso wangu kwa kama unavyoniona sasa. Tumeelewana eh? Kitabu gani? Fathul Mulhim Sharh Sahih Muslim, juzuu ya pili, ukurasa namba 64. Maana ninajua kuna watu watakuja kuangalia waone kwamba tumesema uzushi. Hapana. Juzuu ya pili ukurasa namba 64, Fathul Mulhim Sharh Sahih Muslim. Tumeelewana eh? Hii nimependa niilete ili watu wafahamu. Na mara nyingi anasema shekhi, wanamtangulia imamu wale watu ambao wanafika mapema msikitini. Watu wa msikiti wale fika mapema, yeye kakaa pale anasubiri kuswali, na anajua imamu wake yuko vipi, kamzoea imamu. Kwa hiyo akiingia katika swala anakisia yeye anatangulia kabla imamu, haja anajua huyu atakuja kwa namna hii tu. Sasa ujinga ni kwamba kafika mapema anapata apate fadhila za kusubiri swala, na sasa anapata dhambi za kumkiuka imamu. Mnanielewa eh? Ehe, ndio ujinga ambao anaufanya. Tayib. Anasema tena shekhe, anasema alipokuwa Makka, mwandishi wa kitabu hichi Akhtaul Musallin anasema raaitu amran ajiban, anasema nimeona mambo mengi ya aibu ya ajabu ajabu. Mojawapo ni kwamba raaitu man yaqumu qabla an yusalli min as-salati al-mafruḍa liyas'a bishiddati ila taqbil al-hajar. Yani pale Makka watu wanaswali swala fardhi, halafu kabla salamu mtu haraka haraka mtu anatoa salamu kabla imamu. Nini madhumuni? Anakwenda katika Hajar al-Aswad, kwenda kuwahi pale apate kubusu. Kubusu Hajar al-Aswad, kugusa jiwe jeusi lile. Watu wakiswali pale panakuwa hamna mtu. Mnafahamu Sheikh? Kwa Kwa hiyo ikisubiri salamu ya imamu hawahi tena pale, hapapati. Kwa hiyo kabla imamu hajatoa salamu anatoa salamu yeye, alafu anakwenda mbio anawahi. Imekuwa kama yule Mr Bean, alafu anaacha wenzio. Umeona? Sisi mnanielewa? Na maneno haya amesema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Fayubtilu salatu almafruḍa, maskini ya Mungu anakosa sala ya fardhi allati hiya ahadu arkani alislam, ambayo ni nguzo katika Uislamu, liajli an yaf'ala hadha al-amru, ili kufanya jambo hili alladhi laysa biwajibin, jambo ambalo nini, hata si lazima, hata si lazima kabisa. Walaysa mashru'in aidan illa idha qadara bitawaf. Tayib. Na ni maarufu Mtume kasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha raka'a farka'u wa idha rafa'a farfa'u. Imam kawekwa ili afatwe akamilishe sala. Msirukuu mpaka arukuu, msisimame mpaka asimame. Tumeelewana eh? Very simple dini ya Uislamu. Kwa hiyo ikiwa mtu atamtangulia imam kama ndani ya sala, basi anapata dhambi, sawa. Lakini akimtangulia mwanzo wa sala au mwisho wa sala, swala yake ni batil. Akiswali na imam akatoa salamu kabla ya imam, swala yake ni nini? Ni batil. Akaswali na imam akafunga swala kabla ya imam, swala yake ni nini? Ni batil. Lakini akaswali na imam akarukuu kabla ya imam, hapa swala yake inakuwa anapata dhambi, lakini swala yake sio batil, na hasa ikiwa akafanya kwa ujinga. Umefahamiana eh? Kisa chengine, wakati mwingine visa vinafurahisha na vinakufanya usisahau lile somo. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, kitabu juzuu ya 9 kuanzia ukurasa 119 mpaka 120, kisa hiki. Kuna mtu anaitwa Hajjaj ibn Yusuf. Sharif namfahamu Hajjaj ibn Yusuf. Kuna siku Hajjaj aliswali, salla marrata bijambi Sa'id ibn al-Musayyib, aliswali siku moja pembeni ya mwanachuoni Sa'id ibn al-Musayyib, mwanachuoni mkubwa huyu, aliswali pembeni yake. Lakini wakati huo Hajjaji alikuwa bado hajapata ukubwa, yani hajapata cheo. Wadhalika kabla an yalia shay'an, hajapata cheo bado. Fajala yarfa'u qabla al-imam, akawa anapupa, na huyu bwana alikuwa anapupa kweli. Kwa hiyo alikuwa anapupa kabla imam hajainuka, yakishainuka kabla jana anamtangulia imam. Wa yaqau qalbahu fi sujudi qablahu fi sujudi, anakwenda kusujudu kabla imam. Falamma sallam, alipotoa salamu, akhadha Sa'id bi tarfi ridaihi, Sa'id ibn Jubair hakustahimili, akachukua akamkunja, kwa Kiswahili cha kwetu akamkwida, akamkunja hii shingo, kakunja hii ukosi. Said kamkunja nani? Hajjaji. Wakana dhikru, wakana lahu dhikru. Saidi mwanachuoni alikuwa bado hakumaliza subhanallah alhamdulillah, kuna dhikri baada ya sala alikuwa anasoma. Kwa hivyo yakuluhu baada sala, fama dhal alhajjaj yunazi'uhu ridaihi, kwa hiyo kamzuia na huko anakwenda na tasbihi zake. Jamaa alikuwa kidogo ana nguvu, mnanielewa hapa? Kamkwida, kamzuia asiondoke, na huko anakwenda na tasbihi zake. Yani kama kija mtu hapa akifanya vurugu, kamkunja na mkono wa kulia, kuna ile papatika, wewe unaendelea. Hatta qada Said, mpaka kamaliza dhikri zake. Thumma aqbala alayhi Said, kisha akamgeukia Said, faqala, akamwambia ya sarik, ewe mwizi, ya sarik, ewe mwizi, ya khaini, ewe mwenye kukhini, tusalli hadhihi sala, unaswali namna hii.
Laqad hamamtu an adrib bihadha an-na'l wajhaka, nimekusudia kukupiga kwa kiatu changu hichi. Anamwambia kukupiga usoni kwa kiatu changu. Falam yarud alayhi Hajjaj, hakujibu kitu, kanyamaza kimya, kanyamaza kimya, kisha akamwachia. Thumma madha al-Hajjaj ila al-Hajj, kisha baada ya muda siku zikenda, Hajjaji ikatokea kipindi akaenda hija. Thumma rajaa faada ila Sham, akarudi Sham. Thumma jaa naiban ala al-Hijaz, kisha akaja Hijaz katika miji ya Madina wakati huo kiitwa hivyo, akaja sehemu zile hali ya kuwa kishachaguliwa na ukubwa ukubwa fulani hivi kachaguliwa. Falamma kutla ibn Zubair, alipouawa Abdullah ibn Zubair, karra raji'an ila al-Madina, huyu bwana akaingia Madina Hajjaji, naiban alaihi, akawa naibu yake baada ya Abdullah bin Zubair ambaye ameuawa. Falamma dakhala almasjid, akaingia msikitini, idha majlis Said ibn Said, akamkuta Said kama hapa anasomesha. Mnaelewa jamani? Huyu bwana baada ya muda akachaguliwa akawa kiongozi. Aliposhakuwa kiongozi, kuna siku akaja sehemu ile baada ya miaka, akamkuta bwana yule yule alomkwida anatoa darsa, na yeye bila shaka na walinzi.
Na ikishakuwa mkubwa
Ehe. Faqasadahu al-Hajjaj, akakusudia kwenda kwa nani? Kwa Hajjaji. Yani kama hapa mfano wake mzuri hapa pawe pamejaa watu. Sasa atoke mtu kule awe anapangua pangua watu safu, watu watoka unani tena nini? Tumeelewana eh? Na kwa sababu yule bwana alikuwa anatisha watu kwa unamuogopa. Fakhashiya an-nas ala Sa'id min, watu wakamwogopea, du, leo shekhe wetu atadhurika. Mnanifahamu jamani? Ile picha ilivyo ile. Yani kama yule mkubwa mtu fulani ambaye alikuwa kwa Arusha, mkubwa wa mji wa Arusha, alikuwa anafanya vurugu kila kama namna hii mfano wake. Sasa ikaonekana kaja hapa anamtafuta imamu, watu watasema leo shughuli ipo. Mfano wake ni huo tu, ni mtu ambaye watu wanamjua kwa ujeuri na ubabe. Kaingia pale na majlisi ni kubwa, watu wote wanamjua kwamba yule fulani ni jeuri mbabe, anakwenda kwa shekhe. Fajaa hatta jalasa baina yadai, akaja mpaka kama hapa mbele akakaa. Qala, akasema anta sahibu alkalimat, wewe ndio msemaji wa maneno haya. Kaja mbele ya darasa. Fadaraba Sa'id sadrihi biyadihi, Sa'id akafanya hivi, ndiyo mimi. Sijui mnanielewa hapa?
ndio mkubwa wako.
Yani kama akaja Sabaya anamtafuta imamu, kasema maneno, anakuja hapa, wewe ndio ulisema kitu fulani, ndiyo mimi. Qala anta sahibu alkalimat, taraba Sa'id sadruhu biyadi wa qala na'am, ndiyo mimi. Qala, akasema Hajjaj, fajazaka Allahu, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, min muallimin, mwalimu wangu, wa muaddibin, mwenye kutia adabu, khairan bora. Subhanallah, Mwenyezi Mungu na watu wake Sheikh. Fajazaka Allahu min muallimin wa muaddibin khaira, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, mwalimu na mwenye kutia adabu mzuri, mlezi. Ma sallaitu ba'da sala, ma sallaitu ba'daka, sijapata kuswali baada ya siku ile salatun, swala yote, illa wa ana adhkuru qauluka, illa nakumbuka mafundisho yako ulionifundisha.
Allahu akbar.
Unaona kazi hiyo? Thumma qama wa madha, kisha akasimama akaondoka. Umeelewa jamani hapa?
Hajababaika imamu.
Kabisa. Ukiwa katika haki hubabaiki. Mwenyezi Mungu anakupa thabati, anakuthibitisha. Na hii ndio tofauti ya unafiki na ukweli. Unafiki nani? Na ukweli. Sura mbili za ukweli na unafiki utaziona watu wanapoenda katika jihadi. Iwe katika jihadi hivi, namkumbuka shekhe wangu Sheikh Ali Basale, Mwenyezi Mungu ampe afya.
Amin, amin.
Yalitokea haya walipokwenda katika maandamano, vitu kama hivi. Basi katika jihadi ikiwa mtu kenda kwa kweli kweli lillahi taala, akipigwa mshale wa kwanza Mwenyezi Mungu anamfungulia, anamwambia pepo yako ile pale.
Ndio unamwona yule mujahid anapanda mori na kwenda mbele, arudi tena nyuma. Na mnafiki akiguswa tu kidogo, oh, haya ndio ambayo mimi siyataki, anageuza anakwenda mbio. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu ndio anafanya mambo haya. Anayekwenda kwa kinafiki akiguswa tu mbio, anayekwenda lillahi taala akiguswa tu ndo anapanda mori, ndio kama yani kama kachokozwa. Kwa sababu pale pale Mungu anamfungulia mambo yake ya peponi. Tena pale inakuwa no way back, no return, kwenda mbele tu, kwenda mbele, kwenda mbele. Tumeelewana eh? Basi nakumbuka siku zile ya maandamano nilimwambia shekhe, lakini haya una watu na maana vijana mashallah wamejikaza. Sisi hatuna maandamano ya amani kabisa. Na vijana kote watu chungu zima hapa na kule. Tahamaki kimbembe kilivyosimama, anasema najikuta na watu wawili tu, mmoja kulia mmoja kushoto, wote kumbilia pale. Nikamwambia shekhe, nilikwambia mimi. Inshallah tusimamie hapa. Naomba nijibu. Naam, kuna suala zuri la Sheikh Salim ameuliza, watu wapate faida suala hili. Nataka nimjibu mwenyewe pembeni, lakini kwa sababu yupo acha tulijibu. Swala lile kitandawili hivi, na sio kitandawili hatujibu, lakini kwa sababu yeye mashallah mfuatiliaji, basi acha tupate faida. Linasema hivi: kafa mtu kaacha wake wanne. Wake wangapi? Wanne. Ehe. Kidume hicho. Sio kama mimi na wewe Sharifu. Nyama siara sio kama mimi. Watoto wako wengi Sheikh Sharifu. Takiwa watoto wastiriwe. Mmoja anarithi na anakaa eda. Sawa, wa kwanza. Wa pili anarithi lakini hakai eda. Watatu harithi wala hakai eda. Wa nne anakaa eda na harithi. Narudia tena. Wa kwanza anarithi na anakaa eda. Wa pili harithi hakai eda. Wa tatu harithi wa pili anakaa eda lakini harithi. Nishachanganya. Naanza upya. Mmoja anarithi na anakaa eda. Sawa, wa kwanza. Mmoja harithi na hakai eda. Mmoja harithi, mbona zimekuwa sawa? Wa kwanza anarithi na anakaa eda. Sawa. Wa pili anarithi lakini hakai eda. Wa tatu harithi wala hakai eda. Wa nne anakaa eda lakini harithi. Sasa mmewafahamu eh? Haya, sasa twende katika jawabu. Ni masala ya kifiki haya. Masala ya kifiki, naam. Takiwa atazama vizuri. Mtu asije akakurupuka tu. Wub, nataka kujibu. Ambaye anarithi na anakaa eda ni mwanamke wa kawaida wa Kiislamu. Umemuoa na mtu umemwacha au umefariki, ana kaida kama kawaida. Sawa eh? Wa kwanza hana masuala yote. Wa pili, tarithu wala ta'taddu, anarithi lakini hakai eda. Huyu ni mwanamke gani? Ni mjamzito. Mjamzito, eda yake ni pale siku anajifungua. Kwa hiyo kama umemwacha leo kajifungua usiku, eda imekwisha. Kwa hiyo hakai eda lakini anarithi. Tumeelewana eh? Watatu, ta'taddu wala tarithu, hakai eda, anakaa eda lakini harithi. Anakaa eda lakini harithi. Opposite na ule uliopita. Anakaa eda lakini harithi. Hiya zawjatul muslima, ni mke Muislamu, allati qatalahu, ambaye amemua mumewe. Atakaa eda lakini hamrithi kwa sababu kaua. Mtume akasema la yarithu alqatil, aliyeua harithi. Kabakia wangapi? Mmoja ambaye harithi Wala hakai eda. Azawjatu rabia la ta'tu wala tarith. Huyu ni mwanamke kitabia, Yahudi au Mkristo umemuoa, kwa sababu dini zenu tofauti, akurithi. Kwa sababu dini zenu tofauti, akaieda. Sheikh Salim, umenielewa sio? Jamani, mmenielewa eh? Masuala kama haya yanakupa kidogo na changamoto sana. Unazizima kichwa, unajiuliza huyu nani na kwa nini asirithi na yeye ni mke wa mtu. Naam. Ya mwisho, azaujatul kitabia fala tarithu likhtilafu dini. Mwanamke kitabia, mwanamke ambaye umemuoa hali ya kuwa ni Yahudi au Mkristo, tunaruhusiwa kuoa wale. Ukimuoa yule kwa sababu dini tofauti hakurithi. Mtume kasema katika mawani urithi mojawapo nini? Ikhtilafu dini. Na vile vile hakai eda. Umeelewa eh? Haya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa adhin lis-salah.
Hii ni Mtoro TV.